Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, niko kwa kina Tiffah hapa niweze kuona pia kuhusiana na kila ambacho Mange Kimambi alikisema kwamba mpaka kina Tiffah watakwenda London. Mpaka kina Tiffah watakwenda London ku support Diamond Platnumz. Na kina Tiffah pia wamelipiwa pesa kila kitu kwenda London na kurudi South Africa, na hiyo pesa imelipwa na kwa mujibu wa Mange Kimambi imelipwa na CCM. Unaona bwana, kwa ajili ya kuwafanya watu wawe busy na wao Diamond na familia yake na waachane na mambo ya no reform no election. Sasa Zari Boss Lady alikuja hapa Tanzania na akazungumza, akaulizwa kwamba kina Tiffah ni kweli watakwenda London. Zari Boss Lady akasema ndio, kina Tiffah watakwenda London. Mimi sijajua. Zari Boss Lady sasa huyu anasema kwamba yeye hajajua kama atakwenda, lakini kina Tiffah watakwenda London. Kwa hivyo Zari Boss Lady alisema kama ratiba yake itakaa vizuri, pia na yeye atakwenda huko London. Kwa hivyo yote tuyategemee, yote tuyatarajie kumuona Zari Boss Lady na watoto au watoto peke yao. Kwa hivyo nimepita hapa kwa kina Tiffah, mpaka sasa hivi wao pia hawajaposti chochote nadhani. Kwa vile sasa issue imeshakuwa Mange Kimambi baada ya issue kuwa ameifunua, alidai kwamba kuna matukio baadhi baadhi wanaweza wakayatoa. Unaona bwana, au wasiyaposti, kama ambavyo labda kina Tiffah atakwenda kwa siri, watu watakuja kuona tayari wapo London, tayari wapo London. Kwa hivyo kuna matukio fulani watayaficha ili wasiende mle mle ambamo Mange Kimambi alisema. Unaona bwana, kwa sababu tayari script watu wanaijua. Kwa hivyo kama script watu wanaijua, kwa hivyo lazima kuna matukio inabidi wayachengeshe sasa, wayafanye kama surprise. Unaona bwana, watoke nje ya script kidogo. Kwa hivyo hapa sijaona kwa Tiffah hakuna post yoyote kwamba wako njiani au tayari wameshaanza safari au wameshafika London. Kwa Zari Boss Lady pia nimepita huku, Zari Boss Lady pia hajaposti. Kwa hivyo huenda tu tutakuja tuwaone tayari wameshafika London kwa mujibu wa Mange Kimambi.
Ndugu zangu, zimetoka dola 500,000 kwa ajili ya kiki inayoenda kufanyika London wiki ijayo. Inaanzia wiki ijayo hiyo kiki, na itakuwa kiki endelevu mpaka uchaguzi utakapofanyika mwaka huu. Mmenielewa bado hamjanielewa ndugu zangu? Zimetoka dola 500,000 kwa ajili ya hii kiki ya London tu inaenda kufanyika wiki ijayo. Ndugu zangu, wiki ijayo hiyo trip ya London, CCM wamejitoa kila kitu. Hiyo trip ya London, Diamond anaenda na ukoo wake wote, kina Mama Dangote, kina Esma, mpaka watoto wa Esma, mpaka kina Tiffah wanatakiwa kwenda kwenye hiyo trip, kina Tiffah, kina nani. Ndugu zangu, limetoka mpaka dau la Mama Dangote. Kwa ndugu zangu, hakuna kula, hakuna kulala huu mwaka mzima, mpaka wanahakikisha CCM wanahakikisha sasa hivi social media ya Tanzania tutamuongelea Diamond, King'ang'a, Mama Dangote, Esma, Jux, mke wa Jux. Hii trip ninavyokuambia, anaenda Jux, anaenda mke wa Jux, anaenda Diamond, anaenda ukoo mzima wa Diamond. Inaenda kuwa series. Yani wanatengeneza series sasa hivi wana drop. Yani ndugu zangu, sasa wakishafika London, hii sasa ndio nilivyopewa. Wakishafika London, Diamond na familia yake wakishafika London, then surprise ana ndugu zangu, hivi mnajua CCM amejipanga hii. Ndugu zangu, tujipange hivi.
Mi mwenyewe nilijidai mjanja, nasema siwezi kuachana na habari za Diamond na King'ang'a kwa sababu habari za Diamond zina hela. Nikaa nasema hata kama ni kiki sijali, mi habari zao nitawaposti tu, maana zinaniingizia hela. Ila kwa hili sasa, hili limekuwa, hii imekuwa issue ya taifa sasa hivi, imeenda kuwa issue ya kitaifa. Ndugu zangu, CCM wamejipanga. Yule katibu wa mama ndo kacheza mchezo, yani ndo kafanya dili lote, kila kitu, naye ndo anaisimamia hii series yote, yule katibu wa mama. Wakishafika London, King'ang'a anaenda kama surprise. King'ang'a anaenda kama surprise, anatakiwa akifika pale London, naambia hivi mpaka dola Mama Dangote limetoka. Ndugu zangu, sisi ndugu zetu wamejipanga, na sisi tujipange wananchi, tujipange. Wakishafika London, King'ang'a anatakiwa kuja kama surprise London, aingie kama surprise. Then Esma na Mama Dangote. Esma kapewa yani na mtaji mpya wa biashara. Ndugu zangu, nilivyokuwa naongea na mtu wa system nilikuwa naambia anyway, sitaki kuongea nilichoongea naye maana nasa nitaharibu, kwa hiyo inabidi niache. King'ang'a anafika London, then ana, yani kwamba iwe kama surprise vile, kama surprise kwamba wanamsurprise Mama Dangote pale London na King'ang'a huyo hapa, kwamba anasurpriseiwa pale Mama Dangote, King'ang'a huyo hapa, nini familia iko vile pale hivyo. Alafu na mke wa Jux na Priscilla naye anaenda na mke wa Jux na Jux watakuwa pale, yani kwamba social media ya Tanzania hakuna kitu tutakachoongelea for the next year. Alafu wakirudi Tanzania bado siri zimepangwa, yani matukio yamepangwa hivi hivi mpaka uchaguzi uishe. Hii ni ya Diamond tu na King'ang'a na yani mpaka Priska na Jux wameingizwa sasa hivi kwenye hii trip. Priska na Jux wenyewe wamelipiwa na CCM, hii trip yote iko covered na CCM ili tukae tunaongelea hao tu. Sasa sijui ndugu zangu mnaelewa. Anyway, kwa vile nimeongea tayari, labda yani watatwist hapa na pale hapa na pale. Lakini ndugu zangu, mimi mwenyewe nilikuwa mbishi kuhusu habari za Diamond na King'ang'a, lakini itabidi nipumzike. Umbea itabidi niendelee nao ili habari za hawa inabidi nipumzike. Kuna watu juzi waliandika comment pale kwamba na mimi sasa hivi natumika na CCM bila kujijua, nikaa nakasirika, lakini kweli kwa design fulani, kwa aina fulani, na mimi mwenyewe pia natumika na CCM, sababu CCM wameshaniona, ndo ile ndo issue inanipa hela. Kwa hiyo CCM na wenyewe wameona ile ndo issue itani keep busy. Yani nikianza kuandika yani habari za wale zikiwa hot, nitaachana na huku kabisa. Kitu ambacho kina ukweli. Kwa hiyo sasa hivi wananitengenezea habari nzito nzito. Ndugu zangu, vita ni kubwa. Vita ni kubwa. Yaani sasa mimi sijui nifanyaje sasa. Sasa naacha umbea kabisa. Nafanya nini yani kwa mfano?